Best regional commissioners I ever worked with. Very effective in what he does, forthright, focused. Yule ni mtu ambaye kama Kenya inataka kwenda mbele, hiyo ndio direction watu wanataka kuangalia. Na Wakenya wanataka watenda kazi, sio watu wa kupiga mdomo the whole day. Kwa hivyo watu wanaona gavana Natembeya, wananiona, wanaona our principles are almost the same, alafu wanaanza kutupangia Nyatiba, huyu akwe hivi, huyu akwe hivi. I'm not quarreling with that. It's okay. That's the interest of the Kenyans. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaendelea kwa hii safari, tuko sisi wote pamoja. Na mimi nafikiria ni kwamba tukiwa katika safari hii, hii ni safari inahitaji kila Mkenya, sio mimi tu na gavana Natembeya. Inahitaji kila Mkenya ambaye ana nia nzuri kwa nchi ya Kenya. Kwa hivyo wenzetu wote katika upinzani, wale ambao hatukubaliani na vile nchi yetu inaongozwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mama Martha Karua na wale wenzetu wengine, Senator Sifuna, Babu Owino, hiyo timu yote, Senator Richard Onyonka, hiyo timu yote, watu wa wakina Chris Wamalwa, watu I mean akina Kamisi. So people who also have intentions about a better country, kwamba wale watu wote sisi ambao tuko na mtazamo wa nchi ambayo inaongozwa tofauti na vile inaongozwa sasa, tuko sote katika hiyo safari, tunaangalia destination moja. Wakenya mtuombee ili tukiendelea kwa hii safari, kwanza tufike sisi wote salama, tufike tukiwa pamoja, kwa sababu tukiendelea vile tunaenda namna hiyo tu, unaona hakika tuko wengi, na unaona hakika mtazamo huo ndio mtazamo nchi inahitaji saa hii. Kwa hivyo tuendelee tu, vile nilisema tutafika.
Daktari, labda tukiendelea na maombi vile umesema kuna suala zima la huu mkutano ambao unaendelea wa Africa Forward Summit, labda maoni yako ni yapi? Na suala la pili, focus inabadilika. Tayari sasa kuna mzungumzo mzima ya Gen Z. Labda wewe kama wale mawaziri ambao wamekuwa kwa serikali za nyuma, Gen Z wanasema kwamba hawataki kurudia mawaziri ambao wamekuwa au viongozi wale ambao wamekuwa kwa serikali za nyuma. Je, chukua nafasi hii labda kushawishi Gen Z ambao wanakusikiza, wewe utakuwa tofauti vipi?
Kwanza tuanze mambo ya huu mkutano unaendelea na kati ya Ufaransa na nchi za Afrika. Maoni yangu ni tofauti kidogo kutoka kwa wale ambao wanaangazia kwamba miaka 63 tangu tupate uhuru bado tunakaa chini kuongea na wazungu na wale wengine vile tunataka kujenga Afrika yetu. Ninaangazia hayo nikichukua mawazo na maoni ya hayati Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki na Rais Uhuru Kenyatta kwamba sisi tunahitaji tupeleke nchi yetu katika mwelekeo wa kujisimamia na kusimamia masuala ya maendeleo yetu. Hakuna mtu atakupenda maishani achukue kodi yao, ushuru wa nchi yao, aje kukusaidia kujenga nchi yako. Unaona, wakati mwaka uliopita serikali ya Marekani ilisitisha support na usaidizi katika sekta ya afya, kutoa ARVs na zingine, watu wetu waliumia sana kwa sababu hatujajitayarisha ya kutosha kusimamia masuala yetu. Na kujitayarisha ni kuhakikisha kwamba tunasimamia yale Mwenyezi Mungu ametupea sisi vyema. Nchi hii imebarikiwa na rasilimali nyingi. Mimi hata sijasikia nyinyi waandishi wa habari mkizungumzia ile ripoti tulifanya wakati tulikuwa kwa serikali ya kuonyesha ile rasilimali iko katika Kenya. Tukafanya mapping kila kaunti ya Kenya, tukatumia utaalamu, tuko na ripoti tayari inaonyesha kule Kakamega mahali kuna dhahabu, kule Narok mahali kuna dhahabu, kule Kwale mahali kuna Nubia, kule Narok mahali kuna geothermal, huko na huku. Hii yote ni rasilimali ya Kenya. Na sasa ile step ilikuwa imebaki ni kupeleka hiyo ripoti sasa nje, Twende kutafuta wawekezaji kutoka nchi za nje wakuje kuwekeza hapa Kenya, ili sasa kama wanataka kuchukua hiyo rasilimali yetu watulipe, tulipe mikopo yetu na madeni yetu, tuanze kujitegemea tukienda mbele. Lakini sasa wenzetu wale wako kwa serikali wamechukua hiyo ripoti, wameanza kupeana licenses kisiri huko and so on and so forth, na mambo hiyo ni mambo ya ufisadi. Kwa hivyo ni sawa kuongea na serikali ya Ufaransa, lakini mimi nikiangalia katika uchumi wa nchi hiyo na niangalie uwezo wa nchi hiyo kusaidia maendeleo katika Afrika, mimi sioni kwamba ni kitu ambao nataka kutumia wakati mwingi. Tutumia wakati wetu kuangazia mambo ya biashara. Kama tunaongea vile tunaweza kufanya biashara na Ufaransa na nchi zingine, sawa sawa. Kama tunaangazia vile tunaweza kukuza sekta zetu, kama ni sukari, kama ni kahawa, kama ni pamba, ili nasi hawa wachukue kotoni yetu ama na sisi tutengeneze nguo hapa zinazoenda kwingine kule. That is what I would like to spend time on. So I don't know the drive of this discussion they're having here, but it looks to me like it's again driving alongside the old school idea of dependence, pushing, the African country. We are not focusing on extraction, responsible use of our resources, and responsible trade, so that ni tunataka biashara. I hope when they are discussing, they will look at the terms of trade, bilateral trade between European countries or EU countries, including France and African countries. If they are going to impose a lot of regulations, kusafirisha nyama, to sell meat in Europe and so on, how does it help us? Wanataka sisi tushindwe kuuza maua, tushindwe kuuza matunda, tushindwe kuuza vitu zetu. So if it's focusing on trade, that is it. But if it is this usual business of aid, there is no time for that. It's just a waste of time and so on. Yeah, the other question mambo ya Gen Z.
Gen Z. Gen Z, Gen
Unajua Lydia, na huu ndio ukweli wa mambo. The office of the president is not an apprenticeship. Huwezi kuenda kuwa rais. Ukiwa rais wa nchi huna nafasi ya kujifunza. Tianze kusema nipe miezi 6 nijifunze kwanza, nielewe serikali, alafu nianze kuendelea mbele. Kwa hivyo it's necessary, hata kama tunaenda mbele vile tunazungumzia haya maneno ya uongozi, tufikirie hayo pia. Unajua kuna wakati tunachukua hatua ama kuna wakati tunataka kuleta mabadiliko, lakini we are not thinking about it broadly, kwa upana, kusema tunataka nini hasa katika nchi yetu hii ya Kenya. Mwanzo hata mimi wakati nilijiuzuru kutoka benki kuu kuja hapa kufanya kazi, most of the wale ambao walikuwa na demand hapa niingie hapa ni group ya young people, Gen Z. Wengine wale ambao walikuwa shule wakati nilikuwa waziri wa elimu, kwa sababu ya usimamizi wetu na elimu. Na mimi sidhani kwamba hayo mawazo yamebadilika. Unajua Senegal imefanya uchaguzi hivi majuzi, miaka moja miaka mbili iliyopita. Wakati wa hiyo euphoria wachagua our young president there. Very nice. I mean, we all like him. He's a very nice guy and so on. Saa hii, the debate in Dakar, Senegal, wameanza kuitisha yule rais wa zamani. Kwa sababu unajua kwenda mbele itahitaji tuchanganye, to mix experience and new energy. Huwezi kuwa na puritanism, yani useme sasa tunaweka mstari hapa, kama umekuwa hapa utakiwi, kama you know, I don't, sioni kama hiyo ni kitu ya kusaidia nchi yetu kwenda mbele. Pili, hayo mawazo mimi nikwambie tu ukweli, hayo ni mambo yanaendeshwa na wao wakubwa wako kwa serikali, kwa sababu hiyo porojo yao wanafikiri ndio italeta mgawanyiko kati yetu na Gen Z, kwa sababu hakuna kitu wanaogopa kama sisi wote kuungana pamoja. Sasa wameanza porojo na kasumba. Mimi sijawahi kuona maishani serikali inayotumia pesa kwa propaganda kama hii. Hii iliyoko Kenya, mimi nafikiri imezidi duniani, kwa sababu wakati wao mwingi ni propaganda na paying social media people to lie, to embellish the facts and so on. They cook up things every day. Saa ingine naamka asubuhi naona cook mabarua. In fact, even before I came here one time, I saw they have cooked a letter apparently written from the AU to the president kumuuliza kama anaweza kutuma Kalonzo sijui wapi, mambo kama hayo. Hii serikali hii ni serikali ya porojo. Mambo kama hayo mengi yanasukuma na hiyo porojo yao. Na tusiende hapo sisi, wacha tufanye kazi ya kusaidia Wakenya na tuwe tayari kufanya kazi.
Daktari Fred,
Mimi niko tayari kufanya kazi na Gen Z na kila mtu kujenga taifa letu.
Kuna mtu anaulizwa hapa swali la kizushi, anaitwa Morris Mbote. Labda uliza Daktari Fred Matiang'i, ni mikakati ipi mko nayo kuhakikisha kwamba kuna masuala ya kuhesabu kura vyema mwaka 2027, ukitilia maanani ya kwamba kuna wakati maajenti walikosekana katika eneo fulani na ikacost baadhi ya viongozi seat yao. Then number two,
Kuhesabiwa kwa kura, eh?
Alan anasema kwamba katika Afrika kiongozi kutoka katika awamu ya kwanza huwa ni vigumu zaidi. Je, mtafanya vipi kumwondoa rais aliyoko mamlakani?
Rais kutoka awamu ya kwanza nikuhesabie. Rais Masisi in Botswana ametimuliwa mamlakani. Chakwera Malawi ametimuliwa mamlakani. Lungu alitimuliwa mamlakani awamu ya kwanza. Mahama kutoka Ghana alifukuzwa, alishindwa uchaguzi. In fact amekuja kwa term ya pili after staying out for 10 years. So it is not true. Wakenya waache hii mambo self-defeating attitude ya kusema eti rais hawezi kutimuliwa mamlakani. Hiyo ni porojo ya hawa viongozi wako katika serikali. Tuko na viongozi wengi ambao wametimuliwa mamlakani baada ya awamu ya kwanza, na huyu atatimuliwa, ataondoka mwaka ujao. Nikwambie tu ukweli. Unajua sisi si, unajua hii maneno si hahitaji si unabii eti uanze kubaini uende kwa wachawi fulani wakuambie vile iko and so on. Hii ni mambo ambayo unaweza kuona wewe mwenyewe kwa sababu unaishi hapa. Omari, you are an intelligent man, you can see. Kila wakati mimi najiuliza, niliona kiongozi mmoja ambaye mimi naheshimu kutoka magharibi ya Kenya wiki tu akisema eti kutafutia rais kura imekuwa ngumu sana. Sasa mimi najiuliza hizo kura ziko wapi za kumweka mamlakani? Ataondoka mwaka ujao, na mimi kama ningekuwa waziri wake, kama mmoja wa wasaidizi wake, ningekuwa nimeweza kumwambia vile tunaweza kumanage transition, aondoke polepole, ni ataondoka kuondoka ataondoka. Nimekuwa waziri, ninaelewa dunia hii, nina understand kila kitu na nimetembea nchi hii. The mood in this country is almost unanimous that we need to change government and so I don't understand why. Namwambia Wakenya wasifikirie hivyo. Unajua viongozi wetu, ndugu zetu ndio wanasema, oh, unajua rais hawezi kuondolewa mamlakani katika awamu ya kwanza. Nimekuambia wale ambao wameondolewa mamlaka. Saa hii Chakwera ako nyumbani baada ya term moja. My friend Masisi in Botswana ni mtu nilijua, hata tulikutana na yeye tukiwa hapa kwa serikali, tulikuwa tunakutana wakati alikuja hapa, alikuwa analala hapa hapa ili tukiwa tunakuongea. Ameshindwa kura pale mpaka he could not manage 15% ya bunge na